Katika makala iliyotangulia nilieleza namna shule ya Tambaza ilivyofungwa na namna hali ilivyokuwa kwangu mimi baada ya shule kufungwa, huku nikizunguka huku na kule kutafuta walimu wa kutusomesha. Hali hii ilikuwa kwa wanafunzi wote wa Tambaza, sio mimi peke yangu wakati huo. Katika makala hiyo nilikusimulia juu ya rafiki yangu Rashid Kazioba ambaye nilimtaja kwa jina lake lingine anaitwa Hamisi Ramadhani, ambaye nilikwambia alikuwa kijana ambaye alikuwa akiheshimu mno dini yake ya Kiislamu huku akisali sala zote tano za dini ya Kiislamu. Msikilizaji wangu, nilikusimulia namna ndugu yangu huyu alivyonialika katika tuition ile ya bure ambayo ilitolewa kwa wanafunzi wa Kiislamu tu, lakini mimi Mkristo Mkatoliki niliweza kudowea masomo hayo kwa msaada wa rafiki yangu Rashid Kazioba. Mara baada ya wanafunzi wa Kiislamu kusali ile sala ya dhuhuri, sala ile ya saa 7 mchana, nilibaki ndani ya darasa na hata waliporudi nadhani Rashid peke yake ndiye aliyetambua kuwa mimi sikwenda kusali na hakuniuliza, lakini ilipofika sala ya rasi saa 10 jioni walienda kusali. Mbinu yangu ilikuwa ni ile ile, nilibaki wa mwisho na sikutoka darasani. Wakati tunarudi nyumbani, ndugu Rashid aliniuliza yeye, katekista vipi? Nilimwambia nilijibanza mle mle darasani, bali ile salati ya dhuhuri mambo yalikuwa magumu mno. Nilimsimulia kama nilivyokudokeza katika makala iliyotangulia. Rashid akasema, sasa katekista, jitahidi ufanye hivyo hivyo angalau tujifunze. Si umeona wanavyosomesha vizuri hawa vijana wa Kiislamu wenzangu? Nikajibu ndio. Aliniuliza ndugu Rashid na mimi kumjibu ndio. Mazingira ya usafiri yalikuwa magumu mno kwa kuwa uwezo wa kulipa nauli ya mtu mzima ilikuwa ngumu. Kwa hiyo tulilipa nauli ya wanafunzi huku makondakta wakitupiga maneno kweli kweli makali, lakini tulikuwa tumevaa sare wakati shule yetu imefungwa. Kondakta akasema, nyinyi mnahangaika na nini? Shule yenu si imefungwa? Kaeni majumbani kwenu, si mnajifanya wajanja? Hapa makondakta walitusimanga mno, wengine tuligombana nao na wengine walikuwa hawatufahamu kuwa sisi ni wanafunzi wa Tambaza. Huku siku zinasonga tukisubiri maamuzi ya serikali. Nikiwa nasoma pale nilijiuliza swali moja, hawa vijana wa Kiislamu hii hoja ya kuwasaidia vijana wenzao wameitoa wapi? Wazo hili walilipataje? Mbona ni wazo zuri wakati wengine wanahangaika mitaani? Nikajijibu kuwa vijana wenye akili wa Kiislamu kama vile Abdul Rashid walitengeneza msingi mzuri wa vijana wenzao pale Tambaza kusaidia wengine, kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Japokuwa mwaka 1993 Abdul Rashid alishamaliza kidato cha sita na kuondoka zake. Hapa nilijifunza kuwa kuna umuhimu wa taasisi za dini kumsaidia binadamu na changamoto zinazomkabili wakati huo. Taasisi za dini zisikae nyuma na kushangashanga. Panapokuwa na changamoto, dini inatakiwa kuingilia kati na kutatua changamoto. Dini isikae tu na kufunga mikono sema sisi watu wa kusali. Panapokuwa na changamoto, dini lazima iingilie kati muda huo huo na kutatua changamoto. Maana hakuna haja ya kwenda kusali wakati watu wanakuja kusali ama watu wanashindwa kusali kwa sababu ya changamoto zinazowakabili. Kwa hiyo zinatatuliwa zile changamoto ili watu waendelee kumwabudu Mungu wao. Watu waendelee kusali katika dini zao, ambalo hilo ni jukumu la msingi la dini. Lakini pia dini itambue changamoto za watu wake kwa pamoja na wazipatie majibu. Na katika wale watu katika mkusanyiko wa dini wapo watu wenye uwezo ambao wanaweza kutatua changamoto hizo kama walivyofanya kina Abdul Rashid wakati ule. Nilijiuliza, hawa vijana waliokuwa wakitusomesha walilipwa na nani? Sikumuona huyo mlipaji, lakini nilibaini kuwa walikuwa wakijitolea sadaka kwa wenzao. Mungu huwa ni bingwa. Unapotoa sadaka, muda mwingine inawasaidia wahitaji wengine ambao katika malengo yako wewe haukuwaweka. Ndiyo maana na mimi nikanufaika katika hilo. Walengo walikuwa Waislamu, lakini mimi Adeladius Makwega Mkatoliki nikadoea na nikasoma organic chemistry. Na ni miongoni mwa somo nililofaulu form 4 ilikuwa somo hilo la chemistry. Msikilizaji wangu, katika makala iliyotangulia pia niliuliza swali juu ya alipo ndugu Abdul Rashid. Niliamini kuwa hayupo hapa nchini. Swali hilo nashukuru Mungu nilipata majibu yafuatayo. Wa kwanza alikuwa ndugu Masud Said Masudi ambaye nilisoma naye Tambaza sekondari wakati huo. Mama yake mzazi Said Masudi alikuwa akifanya kazi Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA pale Kinondoni Muslim, na niliwahi kufika mpaka nyumbani kwao. Walikuwa wakiishi ndani ya shule ya sekondari Kinondoni Muslim ndani. Said Masudi ni Mzanzibari, mama yake ni Mwarabu, baba yake ni Mhindi. Sasa ndugu yangu huyu yuko Marekani kama daktari. Simulizi yake ni ndefu ndugu wa Said Masudi. Akiwa Tambaza nitaisimulia siku nyingine. Mama yake mzazi ni mama mmoja mwema na mkarimu mno. Nadhani habari za Said Masudi na mama yake nitawasimulia zaidi siku nyingine tukijaliwa. Said Masudi ananiambia kuwa Abdul Rashid alisoma Poland na Sweden na alishawahi Kwenda Balbala University Marekani na kufanya naye mawasiliano yake. Sasa hivi yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilipata ujumbe mwingine kutoka kwa dada yangu mpenzi Halima Nyanza ambaye aliwahi kuwa mtangazaji wa shirika la utangazaji la Ujerumani DW Kiswahili. Wakati mimi nafika DW, Halima Nyanza ndio ameshatoka DW. Kwa namjua Halima Nyanza, nilifika pale DW Newsroom nilikuta stories za Halima Nyanza. Alirudi Tanzania. Halima Nyanza ninamfahamu mara ya kwanza nikiwa Bonn, Ujerumani, ambapo nilikutana na rafiki yake anaitwa Pendo Paul. Alinisimulia habari nyingi za Halima Nyanza akiwa DW Kiswahili. Halima Nyanza anasema Abdul Rashid mara ya mwisho tulikuwa naye Sweden pale Karlstad. Halima Nyanza anasema yeye na Dr. Tarib na Abdul Rashid. Baadaye Abdul Rashid alifunga ndoa na Dr. Yusta Shawal. Dr. Yusta alikuwa na rafiki yake mwingine pete na kidole, Dr. Zaituni Buhari. Anasema kuwa waliwahi kukutana na Abdul Rashid Zanzibar, akamwambia kuwa yupo University of Dar es Salaam kitengo cha kompyuta. Haya anasema Bi Halima Nyanza, dada yangu mwenyewe huyu ni mwanahabari mwenzetu na alisoma Urusi. Halima Nyanza katika maelezo yake alimtaja Dr. Yusta na Dr. Zaituni. Hawa ni wasomi wakubwa sana hapa nchini. Habari zao nitazisimulia siku nyingine. Machi 27, 2022 saa 4 na dakika 20 asubuhi nilimpata Abdul Rashid mwenyewe ambaye alikuwa kichwa chenye akili nyingi kwa wanafunzi wa Tambaza na Azania wakati huo na nchi nzima. Hata waziri wa elimu wakati huo ndugu Charles Kabeo mwaka 1989 aliwahi kumtunuku zawadi ya mwanafunzi bora Tanzania akiwa matokeo yake ya form 4 pale. Kwa Charles Kabeo akiwa waziri wa elimu alimtunuku. Ndio hiyo picha unaiona katika makala ya siku ya leo. Je, Abdul Rashid ni yupi? Anafanya nini? Yeye ni nani kwa sasa? Subiri makala ijayo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ungowami, sithandwa ungowami. Ungowami, sithandwa ungowami. Ungowami, ungowami, sithandwa ungowami.
I made it clear the day we met that I would give you a chance. You should be happy with what you get. Don't tie me to this romance.
Ungowami, sithandwa ungowami. Ungowami, sithandwa ungowami.
You watch every move I make. Don't give me time to breathe. There is something I cannot take. It's time for me to leave. Let me be free, free, oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Please let me be free. Don't think that I belong to you. Won't take orders from you. My whole life still ahead of me. To live, I have to be free. Let me be free, free, oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Please let me be free. Let me be free, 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 oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Please let me be free.
Ungowami, sithandwa